Yu wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kalimbula, natokea Bagamoyo. Nimepotelewa na mtoto wa dada yangu Sofia Konstantini mwenye umri wa miaka 9. Amepotea tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2020 katika mkoa wa Geita, wilaya ya Bwanga. Mtoto huyo amepotea, alikuwa akicheza na wenzake nyuma ya nyumba mida ya saa 8 mchana, lakini baada ya hapo kufikia mpaka jioni hatukuweza kumuona akirudi nyumbani. Naomba yeyote atakayemuona mtoto huyu atoe taarifa kupitia namba 0653727782 au kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kwa jina naitwa Mwajuma Hemedi Mpombe, naishi Kibamba Mloganzila. Nimepotelewa na mwanangu Hemedi Chonde mwenye umri wa miaka 30. Amepotea tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa mara ya mwisho alivaa nguo t-shirt ya bluu, suruali yenye michirizi rangi ya kijivu. Ana matatizo ya kuanguka. Kwa atakayemuona awasiliane na namba za simu zifuatazo: 0718 12 9358 au 0716 74 00 57 au atoe taarifa kituo cha polisi alichokuwa karibu nacho.
Naitwa Mwanahaji Haji Kombo, ninaishi Magomeni Makuti, mtaa wa Somanga, kunapouzwa ubuyu. Nimepotelewa na mjomba wangu anayeitwa Abdalla Rashid Mtondoo mwenye umri wa miaka 59. Ana matatizo ya afya ya akili. Ana kawaida ya kuondoka na kurudi nyumbani, lakini tangu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2020 hajarudi tena. Alivyoondoka alivaa suruali nyeusi na kofia na t-shirt nyeupe yenye mikono ya rangi ya kijani. Na huwa anavaa saa kuanzia 3 kwenda mbele, 5, 4. Kwa atakayemuona awasiliane nasi kwa namba za simu 0784 34 37 26 au 0652 34 13 97 au atoe taarifa katika kituo chochote cha polisi kilichokuwa karibu naye.
Mimi naitwa Biasha Ngaola, nakaa Mtengo, maeneo ya Twangoma. Nimepotelewa na mjukuu wangu anaitwa Hamisi Ramadhani Mkobokwa, umri ana miaka 38, kazi yake ni mjenzi. Alipotea toka tarehe 4 mwezi wa 4 2020. Alipigiwa simu na mtu asiyojulikana kuwa kama kuna kazi bwana, uje huku kuna kazi. Kwa yule bibi bwana akaaga wakeze, Akasema yeye, mimi natoka, kuna mtu kanipigia kikazi, kwa hiyo naenda, lakini mara moja nitarudi. Kuanzia tarehe 4 mpaka leo tunapoongea huyo mtu hajapatikana. Atakaye muona apige simu 0713 47 33 56 au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anamalia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.